Haleluya, pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya, haleluya.
Amen.
Good morning, church.
Morning.
Good morning.
Morning.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mikono tushukuru Bwana kwa uaminifu wake, kwa ukuu wake, kwa baraka zake na kwa kibali chake juu ya maisha yetu. Father, we give you praise this morning. We honor you, Jehovah God. Thank you for your goodness and your mercies. Thank you for your love upon our lives. Lord, we are not taking anything for granted, but we want to thank you. We want to honor you for the sacrifice of the cross. Rekaboshita labaganda, kerabaganda rababozaya, rekarababoyanda, kerabaganda rababo, rekaboshita labaganda. We thank you. Thank you for the sacrifice. Thank you for the new beginning. Thank you for what you are doing in our lives. We surrender to you, Jesus, that you may have your way. Rekarababoyanda, kerabaganda rababo, rekaboshita labaganda. We honor you, Jesus. We thank you, Father. Thank you for the sacrifice of the cross. Asante, asante. We honor you. Unawezekana uko hapa hauoni mambo mengi ya kushukuru because umebanwa. Inua tu mikono ushukuru Bwana kwa sababu ya sacrifice ambayo alifanya. We are celebrating Easter because a man gave his life for us. Father, we honor you. We give you praise this morning. We thank you for the sacrifice of the cross. We thank you. We honor you. We exalt you. For you are God. There is none like you. You are God. There is none like you. Father, we honor you. Rekarababoyanda. Rekaboshita labagana. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Father, we give you praise and Father, we honor you. Thank you for the opportunity to be called your children. Thank you for you died for our sins. Thank you, Father, for we know you risen. You are not in the grave. You live. Father, we live because you live. In Jesus' mighty name we pray. Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kukaribisha watu wawili na uambie Yesu amefufuka.
Yesu amefufuka.
Yes, he is risen. He is risen. Hata hamuna nyimbo ya nini? Yeah.
Amefufuka kifoni.
Yu Bwana na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Ayu Bwana Read the book of Colossians chapter 3 from 1.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Since you then you have been raised with Christ, set your heart on things above, where Christ is seated at the right hand of God. Set your minds on things above, not on earthly things, for you died and your life is hidden in Christ Jesus. Jeremiah 31 from 1.
Wakati huo, asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, nao watakuwa watu wangu. Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani, yaani Israeli, hapo nilipokwenda kumstarehesha. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mara ya pili nitakujenga, nawe utajengwa. E Bikira wa Israeli, mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo ya wanaofurahi. Mara ya pili utapanda mizabibu juu ya milima ya Samaria, wapanzi watapanda, nao watayafurahia matunda yake. Maana kutakuwa siku moja ambayo walinzi watalia juu ya vilima vya Efraimu, inukeni tukaende Sayuni kwa Bwana Mungu wetu.
Haleluya.
Amen.
Mungu akalibariki neno lake katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Naomba tuketi katika jina la Yesu. Haleluya. Nina habari njema asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Christ who died is now risen again. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliyekufa sasa amefufuka tena. Hayuko kwa kaburi tena. Praise be to God. Injili ambayo tunaihubiri, hatumhubiri Yesu ambaye amekufa. Tunamhubiri Yesu ambaye alikufa na akafufuka. Kwa hivyo ujumbe ambao tunaongea leo ni ujumbe wa Kristo ambaye anaishi tena. Alikufa na akafufuka. Praise be to God. Na kama vile alikufa, tumesoma neno hapa limetuambia Colossians 3, since then you have been raised with Christ, set your heart on things above where Christ is. Bwana asifiwe.
Amen.
Weka moyo wako kwa mambo ya juu pahali Yesu wako. Praise be to God.
Amen.
Yesu hayuko chini. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Alishafufuka, ameshainuliwa, ameshatukuzwa. Ushindi wa kanisa uko katika Kristo ambaye amefufuka. Praise be to God.
Amen.
Ushindi wa kanisa sio Yesu kukufa. Praise God.
Hallelujah.
Ushindi wa kanisa ni Yesu kufufuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe ambao tunahubiri leo sio vile Yesu alikufa, tunahubiri vile Yesu amefufuka.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Religions za dunia zote viongozi walikufa, hawajafufuka. Ukienda Asia utapata Buddha, utakuta Buddha alikufa na akazikwa. Ukiingia ingine utakuta nabii mkubwa Muhammad alikufa na akazikwa na hajafufuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukienda kwa wale Wahindu na wao utakuta kiongozi wao alikufa. Walikuwa kwanza na viongozi watatu wakubwa, wote walikufa na wakazikwa, lakini hakuna habari ya aliyefufuka. Lakini Yesu ambaye tunamhubiri alikufa na akafufuka, na leo hii anaishi. Haleluya.
Amen.
Na that's why we are living. Sisi tunaishi kwa sababu yeye anaishi.
Hallelujah.
Yeye alikufa na akafufuka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikufa na akafanya nini?
Na akafufuka.
Na akafufuka.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
He is risen.
He's risen. Yesu amefufuka. Anything that died in your life must come to life in the name of Jesus.
Amen.
Chochote kilikufa katika maisha yako lazima kitaishi sasa katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
This day is a day of rejoicing. Leo ni siku ya kufurahia, ni siku ya kutukuza Bwana kwa uaminifu wake. Haleluya.
Amen.
Na leo hatuja kuja kuiabudu siku. We are not here to worship the day of Easter. We are here to worship the one who was exalted on the day of Easter.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua watu sasa dunia mzima wote wanasema ni Easter, na wengi wanaiabudu siku ya Easter sababu ndio siku hawaendi kazi. Si kesho watu wote wako home.
Yes.
Bwana asifiwe. Lakini leo nataka tuangalie Yesu aliyekufa na akafufuka, Yesu ambaye anaishi. Bwana asifiwe, ambaye atakupatia uhai hata miili yenu, atakupatia uhai hata maisha yako.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
If we are worshiping him who is risen, then everything about you must live.
Amen.
Everything about you must live.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
We will not worship the day, but we seek to find Christ.
Yes.
Tunatafuta kumwona Kristo. We are seeking to find Christ who was crucified, who died and rose again. Kulikuwa na habari katika Israel kwa sababu Yesu alitabiri kwamba atakufa lakini atafufuka. The Bible says akakufa. Alikuwa katikati ya watu kama sisi. He was among people, wale alikuwa anatembea na wao kila siku. He was walking with them. He was dining with them. He was talking with them. Alikuwa katikati yao. Biblia inasema wakaona akishikwa, wakaona akitaabishwa, wakaona mpaka akisulubiwa msalabani na wakaona akikufa. Praise be to God. Jana nilikuwa naangalia Petro. Petro wakati Yesu alikamatwa, Petro alimkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Aliulizwa, na wewe si niliona kama ulikuwa na yeye? Asema Petro akasema, oh, sio mimi. Na kamsichana kanazunguka kanakuja, na si unaongea kama yeye. You are talking like him. Petro alimkana mara tatu. Na after Yesu kukufa na kutolewa pale kwa msalaba na kupelekwa kwa kaburi, Petro akarudi kwa kazi zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Petro akarudi kwa kazi zake, akarudi kwa biashara zake, akarudi kutega samaki. They were wondering as the disciples, sababu wengi walikuwa fishermen. They were wondering, walisikia habari, walisikia akiwaambia atakufa na atafufuka. Sasa swali kubwa lilikuwa, is it true that this man will rise again? Hiyo ndio ilikuwa swali kubwa. Ni kweli huyu mtu atafufuka tena just as he said? Bwana asifiwe.
Amen.
That was the big question. Praise be to God.
Amen.
And I am here to tell you, he said he will rise again on the third day.
Amen.
And exactly on the third day, Jesus rose again.
Amen.
Hebu tusome John chapter 20. Exactly on the third day, he rose again. Just as he said.
Haya.
Soma.
Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Ehe. Yes. Ehe.
Basi akaenda mbio akafika kwa Simon Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walipomweka.
Ehe. Ehe.
Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simon Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa bali mahali pake peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini.
Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani mwao. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, "Mama, unalia nini?" Akawaambia, "Kwa sababu amemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka." Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, "Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani?" Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, "Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa." Yesu akamwambia, "Mariamu." Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, "Raboni," yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, "Usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Amen. Amen. Mungu akalibariki neno lake. Bwana asifiwe. That is the message of Easter. Kuna mwanamke hapa anaitwa Mary. Akarauka usiku wakati bado kuna giza. Because she was going through something she had lost. Alikuwa amejua Yesu amekufa na alikuwa bado katika hali ya uombolezaji. Akakimbia kwa kaburi. Alipofika akapata lile jiwe limevirigishwa na Yesu hayuko tena kwa kaburi. Praise be to God.
Amen.
Akaenda na akawaita wanafunzi, na kwa macho yao wakakuja wakahakikisha ni kweli Yesu hayuko kwenye lile kaburi. Praise be to God. Na Mary akiendelea kuomboleza, ndio akawaona malaika na wakamuuliza, "Why are you looking for the living among the dead?"
Amen.
Kwa nini unatafuta walio hai katikati ya waliokufa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipokuwa anatafakari yale maneno, the Bible says akamuona Yesu amesimama, lakini yeye hakumtambua kwamba yeye ni Yesu. Hakumtambua ni Yesu. Alimuona akafikiria huyu ndiye analinda hii bustani ama hii makaburi ni yeye anayaangalia. Akamwambia, kama ni wewe umemtoa, nionyeshe mahali umemweka. Na hapo ndio Yesu akageuka akamuita akamwambia, "Mary." And she turned and said to him in Hebrew, "Rabbi," Rabboni, which means teacher. Bwana asifiwe.
Amen.
Jesus said to her, "Do not hold on to me because I have not yet ascended to the Father." Bwana asifiwe.
Amen.
Mariamu akamtambua wakati alimuita jina lake. Praise be to God.
Amen.
Asubuhi ya leo nataka ujue huyo Yesu ambaye alifufuka, hata kwa maisha yako amefufuka.
Amen.
Everything about you must be living.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lazima maisha yako kila kitu iishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alipokuwa huko, Mary alikuwa anasononeka. Mary alikuwa analia. Mary alikuwa anapitia majungu. She woke up in the morning when it was still dark. Hebu nikuulize, alikuwa anaendea nini kwa kaburi usiku? Before it was dawn, alikuwa ameenda. Alikuwa ameenda kuangalia. Maybe she's the only one who believed. He said on the third day, I will rise. On the third day, nitafufuka. Alikuwa amesema. Lakini wanafunzi hawakurauka wakaangalie, lakini Mariamu alirauka. Mariamu alienda kwa lile kaburi on the third day kama vile alikuwa ameambiwa. Yeye alirauka akaenda kuangalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukifuata maandiko utapata wale walinda lile kaburi lilikuwa limewekwa jiwe kubwa na kulikuwa na walinzi, because they knew Yesu alikuwa ametangaza ya kwamba atafufuka siku ya tatu, na kwa sababu alikuwa ametangaza atafufuka siku ya tatu, wale walinzi walipokuwa pale walikuwa wanaangalia kuhakikisha hawezi akatoka. Wakaweka lile jiwe kubwa lile ambayo Yesu hata akitaka kutoka hawezi akasukuma. But the Bible says there was an earthquake. Kulikuwa na earthquake na lile jiwe likavirigika.
Na Biblia inasema walinda lango wakakimbia. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikimbia. Na mpaka leo Biblia inasema walipoenda kule mjini wakakuta Wafarisayo, the high priest, wakawaambia vile kumeenda. Walipewa pesa, wakaambiwa msijaribu kusema ukweli, msiseme amefufuka, semeni wanafunzi wake walikuja wakamuiba.
Akamwiba.
Na Biblia inasema to this day katika mji wa Israeli, hivyo ndivyo inajulikana, wanafunzi walikuja wakamuiba. Bwana asifiwe.
Amen.
But we, because we are of the kingdom, we have the Holy Spirit who is testifying to us ya kwamba hayuko kwa kaburi, alishafufuka. Tunashangilia kwa sababu amefufuka. It does not matter what the history is saying, but we have a witness in our spirit that he rose again.
Amen. Yes. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sisi tuna ushuhuda and we have a witness that he is living.
Yes.
Bwana asifiwe. Yeah, Mary hata kama ilikuwa giza, she went and akaona vile aliona, na yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kupeleka injili. Praise be to God.
Amen.
The gospel of Jesus Christ was never preached before. It started that day. Bwana asifiwe. Injili ya Kristo Yesu ilianza siku hiyo, because ujumbe ni mmoja mpaka leo, ya kwamba Yesu amefufuka na anaishi tena.
Amen. Hallelujah.
That is the message. When we preach the gospel, we preach of Jesus who died for our sins. Aliyekufa ndio atutakase na atuoshe na atutenganishe na dhambi. Ujumbe wa Kristo ulianza kukufa kwake na kufufuka kwake. Siku ya kwanza injili kuhubiriwa ilikuwa siku ile Mary aliambiwa, enda ukawaambie mandugu zangu ya kwamba nimefufuka. That is the first sermon that was ever preached. Ate amefufuka, hayuko kwa wafu tena, he is risen. Mary akabeba ule ujumbe, na ujumbe wa leo ni the same. He is risen, he is not dead. Bwana asifiwe. Yeye hajakufa kama wale wengine, yeye amefufuka, na ilikuwa ni lazima apitie katika ile hali ya kusulubiwa because that was the mandate. Mungu alipofikiria mwanadamu na akafikiria, I want to mend the relationship, nataka kutengeneza uhusiano wangu na mwanadamu. Alipotaka kutengeneza ule uhusiano, ilibidi Mungu mwenyewe akuwe na mpango, na mpango ulikuwa Yesu atazaliwa, atakuwa pamoja nasi, alafu atasulubiwa. Damu yake itatutakasa, damu yake itatuweka sawa. Uhusiano wetu na Mungu utarudishwa kupitia kwa damu ya Kristo. Jesus had to die. That was his assignment, that was his mandate. Bwana asifiwe. Na mandate yake akaifanya kwa uaminifu, akaitimiza. Kukufa kwa Kristo, it was for us. That's why Yesu katika shamba la Gethsemane alipokuwa anasikia uzito wa yale mambo yalikuwa mbele yake, alipokuwa anaomba akamwambia Mungu, but it is not my will but your will. Bwana asifiwe. Kikombe hiki kama kinaweza niondokea ni vizuri, lakini it is not my will but your will. Mapenzi yako Mungu yakatimie na mapenzi yako Mungu yakafanyike. Praise be to God. He went through all that so that we will be born again, ili tukakombolewe, ili tukaoshwe, ili tukatakaswe, ili hii damu ikanene juu ya maisha yetu. You are there, maybe haukumbuki, maybe haujui, the blood speaketh. Damu ya Yesu inanena na inanena mema kuliko damu ya Habili. Habili aliuawa na ndugu yake, he was killed. Damu ilipogonga dunia na ikagonga ardhi, ilianza kulalamika. It started complaining. Kaanza kusema, hey, nilipishie Mungu, hey, nilipishie, Kaini ameniua. That is the voice that is coming from Abel's blood. Lakini damu ya Yesu hailalamiki, inanena mema, inanena ukombozi, Inanena ukombozi, inanena baraka, inanena kuinuliwa, inanena uponyaji, inanena watu kusamehewa dhambi, ukombozi wa ukoo na laana. That is the blood of Jesus. Hakuna weapon kubwa ambayo Mungu ametupatia zaidi ya damu ya Yesu. Hatuna weapon nyingine kubwa kuliko damu ya Yesu. The blood of Jesus. It is the biggest weapon that God has given us against the ways of the enemy. Kinyume na mipango yote ya adui, Mungu alitupea damu ya Yesu. So hauwezi ukabadilisha damu ya Yesu na vitu vingi vinabadilisha. Hapana, the blood speaketh. It speaks better things. Hiyo ndio inasema atetewe, asamehewe, akombolewe, awekwe huru. Damu ya Yesu, damu ya wanyama inanena vifungo, inasema huyu afungwe, inasema huyu ni wangu. Damu zingine zinanena mambo tofauti, but when it comes to the blood of Jesus, the blood of Jesus speaks better things. Na ndio maana wakati tuliokoka ni kumaanisha tumeoshwa kwa damu ya Yesu, tumetakasika kwa damu ya Yesu. Ile utakaso tuko nayo sio yetu, ni damu ya Yesu. Mungu akituangalia, sababu Biblia inasema we have all fallen short of the glory of God. We are sinners. Sisi wote ni wenye dhambi. Mungu akituangalia haoni dhambi zetu, anaona damu ya Kristo. Since we are clothed, ile damu ndio imetufunika. Ile kazi msalabani ambayo ilifanywa ni kutufunika. Haleluya! Ukiamka asubuhi, you confess Christ, ile damu inakufunika. Ubaya na uharibifu wako hauwezi ukaonekana, because the blood of Jesus, it speaks better things upon your life. Inanena mema juu ya maisha yako. Haleluya! Damu ya Yesu inanena mema juu ya maisha yako. I want you to remember, when the blood of Jesus is upon you, ikikuosha unatakasika. You need just to call upon the blood. Unahitaji tu kuita hii damu. Hii damu inanena mambo mema. Hii damu inanena utakaso. Hii damu inasema umesamehewa dhambi. Hiyo damu ndio unanena. Sio kwamba hatujakuwa wenye dhambi, sio kwamba hatujakuwa wabaya, lakini damu ya Yesu tulipoililia imetufunika. Love, the love of God, it covered our sins. Ile dhambi zetu. Nilipokuwa Israel, niliona the love of God upon mankind. Niliona upendo wa Mungu kwa dunia mzima. Wakati nilikuwa pale Israel, hawatumii Biblia, wanatumia history, wanasema ni historia. So when we were walking around, na sijui kama watu wameenda njia ya msalaba hiyo wiki. Ama nyinyi mmeokoka hamjaenda hiyo. Mimi nilikuwa nimejua nimeokoka, hiyo siedangi. Lakini wakati nilifika Israel nilienda njia ya msalaba. Nilienda yote. Popote Yesu alikuwa anafika, ameanguka, there was a landmark. Everything he did, I was there. Niliona. So wakati tulikuwa tunaenda njia ya msalaba mpaka kufika pale, everything that happened wamerecord. So nilipofika pale juu, nikapata kuna mahali kulikuwa na earthquake. Na ile earthquake ikapasua dunia. Na ilipopasua dunia pale Golgotha ni juu sana, ni juu kwa mlima. Lakini sasa there was an earthquake. Na ile earthquake ikaweka nini? Ikaweka mtaro, dunia ikapasuka. Ilipopasuka, damu ya Yesu ilipokuwa inatiririka pale msalabani, ikatiririka ikaingia mpaka kwa ile mtaro. And wakati iliingia kwa ile mtaro, ikatherera, ni kutherera, ikaflow, si ndio? Ikaflow. Hakuna mtu ajui kutherera hapa, si wanajua wote? Chacha, si unajua? Ikaflow kutoka hapo Golgotha hapo juu, ikaenda mpaka mahali kulikuwa na kaburi ya Adam. Hiyo damu ikaenda mpaka mahali kulikuwa na kaburi ya Adam.
Ikaingia mpaka kwa kichwa cha Adam, ikaosha kichwa cha Adam. Sasa Waisraeli walikuwa wanatuambia kumaanisha dunia yote imeokolewa kwa hii damu. The whole world, hata wale waliishi zamani wanakombolewa kupitia hii damu. Hii damu ikamuosha Adam kichwa chake chote, uzao wake. So Yesu, kitendo cha kuingia kuzimu for 3 days huko ilikuwa kwa sababu watu wameshatakasika, ni kuenda kuwafungulia na kuwatoa. Haleluya! Kuenda kuwafungulia na kuwatoa wale watu. Biblia inasema for 40 days in Jerusalem they saw ancient people. 40 days after Yesu kukufa na kufufuka, for 40 days watu wa dunia walikuwa wanaona strange faces zikitembea huko pamoja na wao Jerusalem. Unatembea hivi, unapita, unaona mtu, unajiuliza, kwani huyo ni Abraham? Ukigeuka ameshaenda. For 40 days they saw those people, kwa sababu hao watu walitolewa kule kuzimu na wakapandishwa kwa uzima wa milele. Haleluya! Yesu amefufuka. Nothing can separate us from the love of God. Nothing can separate us. Even the dead that had died many years, that had not seen Christ, the blood spoke on their behalf. Damu ilinena juu ya maisha yao. Bwana asifiwe. Hata wale walikuwa wamekufa, damu ya Yesu ilinena juu yao. Yesu hakufufuka peke yake, alienda kuzimu, akawaangalia wale pia walikuwa wamefungwa kule. I give you testimonies every day. Nawaambia hivi, journey through the Bible. Wakati Mungu aliweka Adam na Hawa katika Garden of Eden, he had not planned for them to die. When God put them there, he did not plan for them to die. But the enemy, that's why anaambiwa kazi yake ni kuiba, kuharibu na he comes to kill, to steal, kill and destroy. Hiyo ndio kazi yake. Mungu hakupanga watu wakufe in the Garden of Eden. He planned people to live with him forever and ever. There was a relationship between man and God. But shetani akaingia akaharibu ule uhusiano, akaharibu ile relationship. When he destroyed, he introduced death. Ambia jirani, death was not God's agenda. That is why the last enemy, adui wa mwisho yule atakamatwa na kufungiwa ni kifo. That is what the Bible says. Na kifo kitakama na kitafungiwa. Kifo kitakamatwa na kitafungiwa. That is the last enemy that will be captured. Death was not God's agenda. It was an agenda of the enemy. Ilikuwa ni agenda ya shetani. Shetani alipoingia kwa mama akamwambia, ukikula hili tunda utaishi milele. You be like God. Already the woman and the man, they were like God. God created them in his own image. Walikuwa wanakaa kama yeye. But the enemy deceived them. Kawaambia ukikula utakuwa kama yeye. But he was introducing death. Sasa shetani alikuwa ametengeneza ahera. He had prepared hate. Ndio mtu akikufa anaingia kuzimu. Hakuna mtu alikuwa anakufa anaenda mbinguni. Hata wale walikuwa watakatifu, ulikuwa unaenda huko kuzimu. That's why the name ilikuwa inaitwa kuzimu. Ukikufa, anybody who died alikuwa anaenda huko, na ukienda unaingia na shetani anafunga, hakuna kutoka, unafungiwa huko. That was Hades those days. Na watu wote walikuwa wamekufa wanaingia huko. Everybody went there. So when God was reconciling man to himself, alikuwa bado anawafikiria hata wale. The blood of Jesus was also to speak on their behalf. That's why agĩikũrũka kwa ngoma. Thikũ cigana? Wĩtĩkio watũmwo, tulisema tutakuwa tukisema. Ninasemaje? Agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, si ndio? So he rose on the third day. Siku ya tatu Akafufuka, na hakufufuka peke yake, alitoka na wote walikuwa wamefungwa kule. Hallelujah. How about you who is living? How about you who is living? The blood speaketh better things. I want to declare today to you this morning, anything that died in your life must resurrect today in the name of Jesus. If Jesus is living, then you are also living. Na hapo ndio Mungu anawaambia na jamii zote za Israeli zitakumbukwa. Hakuna siku Mungu alisahau watu wake. His covenant people. Hakuna siku aliwaacha. Hakuna siku aliwaacha. Tumesoma Jeremiah, he will remember them. Atawakumbuka. Hakuna siku aliwasahau. Bwana asifiwe. And I want to declare to you, you are not forgotten. Hallelujah. Can you preach to your neighbor? Mwambie you are not forgotten. Unajua watu wengi wanafikiria walisahaulika. God forgot you. God did not forget you. Hallelujah. God did not forget you. When he came out of the tomb, he saw Mary. Akamuita Mary na akamwambia, go tell the disciples. Bwana asifiwe. Na Mary akakimbia na akapeleka habari njema. Bwana asifiwe. Jesus is everything that we need. Bwana asifiwe. The blood is speaking even now. Bwana asifiwe. Eh? Yeah. The blood is speaking. The blood is speaking. Inamisha uso wako. Lilia ile damu ya Yesu. Mwambie Yesu, I need the blood to speak upon my life. Shakaramayanda. Rekarababuzikarabaganda. Remashanda rabaganda. Rekarababuzikarabaganda. We are pleading the blood of Jesus. The blood of Jesus. Rekarababoyanda. Damu inayonena mambo mema. Father, in the name of Jesus, wash us, Lord. Takasa watu wako. Damu yako ikanene, ikazidi kunena juu ya maisha yetu, kazidi kunena juu ya familia zetu, kazidi kunena juu ya jamii zetu, katika jina la Yesu. Rekarababoyanda. Let the blood of Jesus speak upon our lives in the name of Jesus. The Bible says in Ephesians chapter 2 verse 4, but God, who is rich in mercy, out of the great love with which he loved us, even when we were dead through our trespasses, he has made us alive together with Christ. By grace you have been saved, and raised up with him, and seated with us in the heavenly places in Christ Jesus, so that in the ages to come he might show the immeasurable riches of his grace in kindness towards us in Christ Jesus. Hallelujah. Simama na miguu yako. I want you to know that you have been raised together with Christ. Inua mikono yako. Just call on the blood of Jesus. Hallelujah. Rekarababozikarabaganda. Rekaboshita labaganda. We thank you, Lord. Yesu husafisha kabisa. Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, hiyo Father, in the name of Jesus, tunalibariki jina lako kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nataka watu wote turudie nyuma yetu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo, we plead the blood of Jesus upon our lives in the name of Jesus.
Bwana Yesu, asubuhi ya leo, we plead the blood of Jesus upon our lives In the name of Jesus.
Sema, ninatubu dhambi zangu na makosa yangu.
Natubu dhambi zangu na makosa yangu.
Damu ya Yesu ikanioshe, ikanitakase, ikanifanye kiumbe kipya katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu ikanioshe,
Chochote katika maisha yangu kiliharibika, kilikufa, kilivunjwa, kiliharibiwa, leo kikapokea uhai, uhai wa Kristo, uhai wa Bwana katika jina la Yesu. Sema amen. Damu ya Yesu ikakuweke huru, damu ya Yesu ikakutakase, damu ya Yesu ikakupatie mwanzo mpya katika jina la Yesu. Maybe you are there, you have not given your life to Jesus Christ. I want you to give the blood of Jesus an opportunity to wash you, to cleanse you, and to make you a new creation. Unaweza kuwa uko hapo, damu ya Yesu haijakuosha, haujakiri Yesu kama Bwana wa maisha yako. I'm giving you this opportunity to give your life to Jesus. Inua mkono wako kama unataka kuokoka. If you want to give your life to Jesus, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Usiogope. The blood of Jesus will cleanse all your iniquities. Unaweza kuwa uko katikati yetu. As we are about to partake the Lord's table, you are not sure of your salvation. You would want to rededicate your life again to Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono. Let us all rededicate our lives to Jesus. Inua mikono, tuinue wote. The Bible says, tukisema sisi sio wenye dhambi, kweli haiko ndani mwetu, and we make God a liar. Let us all repent our sins in the name of Jesus. Father, wash us, cleanse us. Use the word of your mouth. Tumia maneno ya kinywa chako. Use the word of your mouth to ask God for forgiveness, to ask God to cleanse you, to wash you, and to make you a new creation. Our online viewer, our Give Hope TV family, I want you to connect with us today in the name of Jesus. Connect with us today. Tafuta kikombe, tafuta mkate. Let us partake the Lord's table together. Give Hope TV family, let us partake the bread and the blood together as we remember Christ who died and rose again for us in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. You have heard the cry of your people. Father, wash them, make them worthy before you. Tutakase sisi wote, tukue viumbe vipya. Even as we partake the Lord's table, Father, we remember who you are in our lives and we remember the forgiveness of sin. In the mighty name of Jesus we pray and believe. Pigia Bwana makofi mazuri. Naomba mlango ufungwe sasa. We need to have the door closed as we partake the Lord's table together in the name of Jesus.
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Pelekeni. Namba.
Kijito cha utakaso,
Lord Jesus, on the night he was betrayed, he took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body. It is for you. Do this in remembrance of me." Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa kutupatia fursa ya kupokea mwili wako na mkate, tukikumbuka kwamba ulikufa na ulifufuka katika jina la Yesu. When he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." Tukule pamoja. In the same way, after supper, he took the cup, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. For wherever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes." Kunywa kikombe. Chukua dakika moja, shukuru Mungu. Thank you. Asante. We give you the praise. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus.
Oh, the blood of Jesus, it washes whiter than snow. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus.
Father, we honor you. We adore you, Jesus.
It was whiter than snow.
Rekarababoyanda. Rekarababozika rabaganda. Korabayanda rababozaya. Rekarababoyanda.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha dhambi.
Baba, katika jina la Yesu, we thank you for the blood. We thank you for the opportunity to be called your children. We thank you for what you did for us over 2,000 years ago. Father, we are surrendered to you this morning as we renew our covenant with you, the covenant of the blood of Jesus, the blood that speaketh better things upon our lives. In the name of Jesus. Father, as we continue to celebrate Easter, I speak the blood of Jesus over your people. Protect them and cover them. Hata wale wako vijijini wakirudi, Father, may you protect them. Let this blood speak better things upon their lives. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Watu wote waseme amen. Amen.